Tuzo kubwa na maarufu za filamu duniani, The Oscar Awards, zimeingia kwenye skendo kubwa baada ya mwigizaji maarufu wa Hollywood Will Smith kumzaba kofi mshereheshaji wa tuzo hizo Chris Rock akiwa jukwaani wakati utoaji wa tuzo hizo ukiendelea katika ukumbi wa Dolby Theatre Hollywood nchini Marekani. Tukio hilo limenaswa na kamera za vituo kadhaa ambavyo vilikuwa vikirusha mubashara tuzo hizo na kuwashtua wengi ambao awali walidhani ni mzaha mpaka pale Will Smith alipoonekana akiendelea kufoka na kumtolea maneno machafu MC huyo. Sababu kubwa iliyomfanya Will Smith kufanya tukio hilo ambalo halikutarajiwa ni baada ya mshereheshaji huyo ambaye pia ni mchekeshaji kumtania mke wa Will Smith Jada Pinkett Smith kuhusu mtindo wake wa kunyoa nywele zote kichwani. Rock alisikika akisema anampenda Jada huku akisema anaisubiri sehemu ya pili ya filamu ya G.I. Jane, mzaa ambao haukuwafurahisha Smith na mkewe. Katika kuweka kumbukumbu sawa, G.I. Jane ni filamu ya mwaka 1997 iliyomuonesha mwigizaji Demi Moore akiwa amenyoa nywele zote kichwani na kubaki na upara. Mwanzo wa tukio hilo, Smith alionekana akicheka tu na kutabasamu huku Jada akionyesha wazi kutofurahishwa. Lakini Rock alipoendelea, Smith alisimama na kuanza kutembea kuelekea jukwaa kuu alipokuwa amesimama Rock akiendelea na mizaha yake. Hakuna aliyeelewa mara moja nini kinachokwenda kutokea. Watu wakawa wanaendelea kucheka kutokana na maneno aliyokuwa akiendelea kuyatoa Rock kumuhusu Jada, na muda mfupi baadaye Will Smith akawa ameshamsogelea Rock mwilini. Kufumba na kufumbua, Will Smith alimzaba kofi la nguvu Rock na kusababisha watu wote wapigwe na butwaa. Rock naye akapigwa na bumbwazi kwa sababu hakuwa ametegemea tukio kama hilo. Akajishika shavu alipopigwa kofi huku akibadilisha mazungumzo. Will Smith alirudi kwenye sehemu yake na kukaa, lakini katika hali iliyowafanya wote wajue kwamba kumbe alikuwa amekasirika kisawasawa, alianza kumrushia maneno makali mshereheshaji huyo na kumwambia hataki aendelee kumtajataja mkewe bila sababu. Katika siku za hivi karibuni, mke wa Will Smith amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa alopecia aliogundulika kuwa nao mwaka 2018 na kusababisha awe anapoteza nywele kwenye kichwa chake. Tatizo hilo limsababisha awe ananyoa nywele zote kichwani, na baada ya kuikubali hali hiyo amekuwa kama balozi wa watu wenye tatizo hilo duniani kote. Licha ya tukio hilo, Smith alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo za Oscars katika kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka kupitia filamu ya King Richard ambayo ameigiza kama Richard Williams, baba wa nyota wa mchezo wa tennis duniani Venus na Serena Williams, ikiwa ni mara yake ya kwanza kupata tuzo hiyo kubwa duniani. Katika kipengele hicho, Smith alikuwa akipambana na mastaa wengine wakali akiwemo Denzel Washington, ambapo katika speech yake baada ya kutangazwa mshindi aliwaomba radhi waandaji wa tuzo hizo, ingawa hakusikika mahali popote akimuomba radhi Rock. Huku akitokwa na machozi, Will Smith alisikika akisema, wakati mwingine mapenzi yanaweza kukufanya ufanye tukio la ajabu. Akarudia kuwaomba radhi waandaji na wasanii wenzake waliokwazika na kitendo hicho, kisha akaikumbatia tuzo yake. Kufuatia kitendo hicho, tayari baadhi ya wanaharakati wameanza kushinikiza Will Smith anyang'anywe tuzo hiyo kwa kitendo alichokifanya, ambapo mpaka sasa ameweka rekodi ya kuwa mwigizaji mweusi wa tano kunyakua tuzo hiyo kubwa duniani. Licha ya kupigwa kofi, polisi wa Los Angeles wamenukuliwa wakisema Rock amesema hana mpango wa kumfungulia mashtaka Will Smith kwa sasa, lakini endapo atataka uchunguzi ufanyike. Ndoa ya Will Smith na Jada Pinkett imekuwa ikikumbwa na matatizo ya mara kwa mara na kusababisha iwe gumzo duniani kote, huku mara kwa mara wanandoa hao wakitukanwa au kutaniwa kuhusu mambo yao ya ndani. Katika tuzo nyingine za filamu za BAFTA zilizofanyika jijini London, mshereheshaji mwingine Rebel Wilson alitoa maneno yaliyotafsiriwa kama kashfa kwa ndoa ya Smith na Jada wakati akimkabidhi Smith tuzo aliyoshinda. Mimi naitwa Nezia Morris, Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris, na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.
.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.